Mnandi Junior, habari za muda huu bwana?
Habari za kwako na wewe?
Salama kabisa, mambo yanaenda?
Fresh, wanasemaje Magomeni?
Bwana, tuko salama bwana. Bwana, tuanze na paredi ya mnyama iliyofanyika juzi. Ilikuwa wanasema wenyewe nyumi, kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka kwa watani zenu Young Africans. Tumeona utani wenu unaendelea. Ahmed Ally ameweka maneno yake. Lakini Ally Kamwe ameonekana na yeye anatembea na chupa ya mafuta, sio kuna nini, mambo yanaendelea, mara kuna kauli za wazee, mambo yamekuwa mengi sana bwana kuhusiana na utani wenu wa Simba na Yanga, utani wa jadi. Kulikoni Mnandi JR, Mnandi Junior, mpaka mnafikia huko?
Awali ya yote niende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nipende kuwapongeza mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na wadau wote wa soka ambaye walihudhuria kwenye tukio la Simba Sports ambalo lilifanyika siku ya Jumapili, siku ya weekend. Na mimi niwape pole wale wote ambao hawakwenda kwenye nyumba za ibada, kwa sababu ile siku na watu walisitisha kwenda kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo niwape pole kwa sababu walikuwa wanaenda kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya ukubwa wa Simba, mahaba, wakaamua bwana iache ipite, tutaenda weekend inayofuata. Kwa hiyo niwape pole sana, lakini wapongeze kwa kuja kuheshimisha taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania unajua lilikuwa watu hawaangalii kwamba ni timu gani labda imesababisha kuonekana mpira unakuwa. Ni Simba Sports. Majibu yameonekana siku ya Jumapili kwamba barabara zote zilifungwa, Simba wakiwa wanafanya jambo lao. Hatima ya mwisho wamedondoka Coco Beach, wakaenda kufanya sherehe kubwa ya kumaliza finishing na lile jambo letu. Yaani ni jambo la kipekee. Vilabu vingi kutoka kwenye bara letu la Afrika litaiga kupitia Simba Sports. Sio hawa waliokuwepo hapa, hawa mimi sitaji kuwazungumzia sana, nazungumzia vilabu vilivyoendelea kwenye soka kwenye bara la Afrika. Wanatakiwa kuiga matukio ambayo wanayafanya Simba Sports, na ndo haya yalipelekea kwenda kuwapa tuzo ya mashabiki bora kwenye African Football League. Hatujabahatishwa kupewa tuzo ya mashabiki bora, tumedhihirisha kwa vitendo. Tukio hili kwa wale wenye kumbukumbu wa mwaka 2003 Simba kumtoa Zamalek pale Cairo Misri, akiwa bingwa mtetezi wa kombe la Champions League, tukamuondoa na kombe akalitema, likaenda kubebwa na watu wengine. Ile Simba mapokezi yake ilikuwa ni hatari sana. Rais tunamtaja sasa hivi ameshaondoka mbele ya haki, Benjamin William Mkapa alishangaa tukio lililofanyika kwa sababu alikuwa anarudi kutoka safari zake na Simba pia ndio ilikuwa anarudi. Yale mapokezi alijua wanakumpokea yeye, kumbe watu wameenda kumpokea mnyama. Lakini baadaye akasikia maafa yametokea kwenye mapokezi ya Simba baada ya watu kuangukiwa na nyaya za umeme pale Vingunguti. Kikweli akakaa kama rais akatoa kauli nzito, akasema sitowaacha hivi hivi kabla sijatoka madarakani, lazima nihakikishe nitajenga uwanja wa kisasa bora kwa ajili ya taifa langu la Tanzania wa mpira wa miguu. Ndio ule pale ambao umepewa jina lake, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ule umejengwa baada ya Simba kumtoa Zamalek na kufanya mapokezi makubwa, mafuriko makubwa, na kasababisha maafa kwenye ardhi ya Tanzania kwenye kumpokea mnyama, na ndio ikasababisha rais kutoa kauli na kusema atajijengea uwanja, na kweli yeye kaondoka mpaka sasa hivi na uwanja ule pale tunao na tunatamba nao. Lakini hii tukio la mapokezi ya Simba la kombe la CRDB na kombe la Muungano ni mara tatu ya mapokezi ya Simba 2003. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwa vitendo kwamba Simba ni timu ya watu. Simba sio kikundi cha watu. Majibu yameonekana.
Yanaendelea Jangwani huko, kauli zinazotolewa dhidi yenu kwamba mmeharibu mazingira. Vipi, kulikoni Mnandi?
Sisi sio shida zetu. Sasa hivi kinachoendelea, ikiwezekana msimu ujao wafungue vinywa vyao, tuwe tunachimba dawa kwenye vinywa vyao.
Mmeharibu mazingira nasema.
Asa wanasema pale tumeharibu mazingira. Msimu ujao wafungue vinywa vyao, twende tukachimbe dawa kwenye vinywa vyao, kwa sababu kama kwenye bwawa tushachimba dawa tayari na vyura wote sasa hivi wameshakufa. Vyura hata mmoja, kuna hata chura hata mmoja, vyura wote tushaua. Sasa tunataka wafungue na vinywa vyao tumalize shughuli. Tutachimba dawa kwenye vinywa vyao. Huyo anaotembea na mafuta atembee na mafuta kwa sababu ndio utashi wake na ndio anachokielewa. Kwa mwache atembee na mafuta. Sababu unamuuliza mafuta ya nini? Wewe mkubwa mzima sijui anachutama. Sasa kuchutama na mafuta yanahusiana nini? Swala la kuchimba dawa na mafuta yanahusiana nini? Eti kinahusiana nini? Utani hao hauwezi. Ndio maana vijana wao waliwatuma pale warushe mawe, lakini ikawa sio dawa. Mwisho wa siku akashinda. Yaani nyewe mko watu watano, watu wamekuja zaidi ya watu 50,000. Mnawezaje mkarusha mawe afu yakawatosha? Nyewe mnatafuta makuu ili yawakute. Mwisho wa siku, kwa sababu askari walikuwa wengi, waliweza kudhibiti lile tukio mapema na likafa lile tukio, maisha mengine yakaendelea.
Kwani walianza kuchukua mawe kuwarushia?
Kabla msafara haujafika, wenye kombe letu lile na wachezaji na baadhi ya viongozi wa klabu, sisi tuliotangulia pale ndio walianza kuzile vulumai na nini, kwa sababu watu walienda kakague kule ili wazindue ule uwanja wao wa AI.
Watu wakawatoa kule hawataki. Sasa huku barabarani mmemwaga vifusi, na vifusi vyenyewe niseme sio vifusi, wamemwaga tope. Sasa tope linaenda kusambazwa uwanjani. Ushai kuona tope linasambazwa uwanjani? Yaani wamemwaga huku ili mradi sisi tusiingie kule kwenye eneo la tukio. Lazima tufike kule. Lazima tukafanye uzinduzi. Yes, mmesema pale uwanja tayari ushaanza kujengwa. Lazima tufike tuhakiki. Sasa wao watu wanaingia kule hawataki, wanarusha mawe. Sababu ile hall ilikuwa inatutosha sisi kufanya sherehe. Pengine hata Coco Beach tusingeenda. Tungefanyia pale pale bwawani. Sababu Msimbazi hakuna eneo pale ya kufanya sherehe. Lazima tutafute sehemu tukaenjoy, na ndio maana tulienda kufanya finishing yetu Coco Beach. Lakini wao haitoshi kufika pale wanarusha mawe. Umeona bwana? Lakini msafara ulivyofika, wenye vikombe, wenye iliza, watu wakafika pale lazima wachimbe dawa, sababu tumetoka takriban kilomita 10 kutoka airport mpaka tunafika pale bwawani. Kwa hiyo lazima watu wakapunguze maji machafu. Sasa wao wataka tukachimbe wapi? Tukachimbe Msimbazi. Msimbazi hakuna poli. Umeona bwana? Pale polini lazima tuchimbe dawa pale, sio mpaka tufike nyumbani kwetu. Tumechimba dawa. Wanalalamika. Mnalalamika nini? Tulieni dawa iwaingie.
Lakini
Lakini hawajaishia hapo. Nimevisikia baadhi ya vizee eti vimetoka vitatupasia siku 3. Eti twende tukaondoe kinyesi pale. Kuna kinyesi pale? Sasa sio siku 3. Sisi tunampa siku moja alete kinywa chake na kutuchimbe dawa. Yaani yoyote anayolalamika alete kinywa chake, sisi tutachimba dawa.
kwa nini mnafikia huko? Sasa unakuwa wadui tena, sio utani wa jadi.
Wao ndo wanataka uadui. Wao walivyotupa takataka pale misimu miwili mfululizo, tuliwafanya nini? Na juzi tu wakati wanatupa takataka, Simba amefunga big screen ambao katika karia maisha yao hawajawahi kufanya hilo tukio mpaka sasa hivi. Simba amefunga big screen pale. Sawa, liko gorofani pale. Wao big screen watafunga kwenye lile dungu pale. Pale kuna gorofa, si dungu lile. Gorofa kwa zimbili utasema lile gorofa. Sisi tumefunga big screen, lakini wamefika pale wamesimama, jagi lao wamelifunga funga vitambaa kama jini, wakalitupa pale. Sisi tukufanya chochote tukawaacha, ndio maana utani wetu. Na sisi wasitupangie cha kufanya kwenye utani. Nyinyi mmefanya ya kwenu na sisi tunakuja na formula yetu. Tumefanya ya kwetu. Tayari wanarusha mawe hawataki. Mara wanatembea na mafuta. Hasa mafuta ya nini? Mafuta sisi tukiyataka tunaenda kwa Mwamposa. Mafuta yapo. Sawa? Tukiyataka mafuta tunaenda kwa Mwamposa, mafuta tunayapata. Sasa wewe unatembea na mafuta ya nini? Eti kuna sehemu umeungua unataka upake au mafuta ya nini? Kama uwezi utani, kaa pembeni. Usio unaiga vitu ambavyo huviwezi. Iga vitu ambavyo unaviweza. Yaani sisi hatupimwi. Sisi ukija ukibipu sisi tunapiga. Sasa sisi tumepiga. Sawa? Sisi tumepiga tu. Simu moja tu milio kila kona unaisikia. Mara wanatembea na mabango. Sasa mabango sasa yanatuhusu. Sio shida zetu. Sisi tushamaliza shughuli yetu ya kuchimba dawa. Tumegundua kwamba ile dawa ya pale Jangwani itakuwa dawa nzuri sana msimu ujao kupata ubingwa. Yaani dawa kuipata kwa watani wako ni dawa nzuri sana. Kama mimi watani zangu Wasukuma pamoja na Wanyamwezi. Lakini kwa hapo bwawani wamechanganyika na Gongowazi pia watani zangu nimeenda kuchukua dawa ya jumla. Sasa nikikusanya msimu ujao inakuwaje? Msimu ujao itakuwa hatari.
Kwa hiyo mmeenda kuchimba dawa kwa ajili ya kutafuta ubingwa.
Wewe tumeenda kuchimba dawa pale kwenye jengo la rais wa kwanza wa Zambia, Kenneth Kaunda. Tumeenda kuchukua dawa ya Zambia, tumeichukua pale. Ya kina Budo Mutale, ya kina Clatous Chota Chama. Goli lake limetoka pale. Kwa nini tusiende kuchukua dawa? Goli lake limetoka pale. Pale si ndio kilele cha kina Chama pale kwa mzee Kaunda. Sasa tunakosaje kwenda kuchukua dawa kwa mzee Kaunda? Tumeenda kuchukua dawa kwa mzee Kaunda.
Bana, mara baada ya zile basi mbili za Irizar kuweza kuonekana kwenye msafara wa klabu ya Simba, awali tulimsikia Mwindi wa Simba aliweza kutoa maneno ambayo kidogo yaleta ukakasi kwamba hawakutaka basi used, wanataka basi original. Lakini mara baada ya zile basi kufika, Mwindi wa Simba ameonekana kumpongeza sana Jayrutty. Hii inamaanisha nini bwana Mnandi Junior?
Kwenye msafara wa mamba kenge hawezi kukosa. Hiyo ndiko hivyo. Sababu kuku anaweza akataga hata mayai 1000 lakini hawezi kuyatotoa yote. Yapo atayabakisha. Yale aliyobakisha yale ukiyafungua utaona nini utakutana nacho mule ndani. Maana utakutana na vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Huwezi kukutana na vitu vyote vilivyokuwa sahihi, ndio maana hakuweza kuyangangatua kayaacha. Yale ambayo amestahili kutoa watoto ametoa watoto. Kwa sababu haiwezekani umepinga ile basi ilikuwa used hatulitaki lirudi huko huko. Mara karudia tena, sisi hatutaki Irizar, tunataka makombe. Haya, unakuja kumsifia Jayrutty kwa kipengele gani? Shangilia kombe. Unashangilia Irizar inakuhusu. Na kama tumesema hutaki Irizar unataka makombe. Yaani yule ni mtu wa ajabu. Sawa? Yaani siwezi kujua yule ni mtu wa namna gani. Yaani anahitaji nini kwenye timu yetu? Sema ndio hivyo kwa sababu wana Simba wakarimu wamempokea, walikuwa nayo na wanasherehekea naye. Lakini ingekuwa watu tofauti, ile atakatakiwa kabisa kugusa kwenye lile tukio. Atakuwa abaki nyumbani kwake, aangalie kwenye screen tu. Hakutakiwa kugusa pale. Lakini kwa sababu wana Simba ni wakarimu, wakaendelea kushare naye na kumsupport anaposhangilia ule ushubwada wake. Maana mimi sikuona kitu cha maana, nilikuwa ushubwada tu nilichokuwa nakifanya pale. Leo umekataa, leo hiyo tena unamsifia Jayrutty. Unamsifia kwa kigezo gani? Endelea kumkashifu. Endelea kukashifu gari aliloleta Simba. Lakini sisi kama wana Simba wenye mahaba na vitu vya kimaendeleo ndani ya Simba, tutaendelea kumsupport na tutaendelea kumpongeza, na tunasema kabisa sponsor wetu Jayrutty Anatakiwa kulindwa kwa gharama yoyote. Wana Simba wote kokote tulipo, tuliokuwa ndani hapa nchini na waliokuwa nje ya mipaka Tanzania, kwa sababu wao hawapo hapa. Dua zao tu peke yake ni ulinzi tosha. Dua zenu zinahitajika. Tunahitaji masponsa kama hawa wenye mahaba na Simba, ndio tunawahitaji sasa hivi. Sawa? Wenye mahaba na Simba, kwa sababu lile gari lake moja kwa ajili ya vifaa vya michezo. Kwa nini zote ziliongozana kuja pale kwenye utambulisho? Maana yake ana mahaba na sisi. Lile angaliacha kule kule kwenye ofisi zake, lisubiri wakati wa jezi zinatambulishwa, ndipo zianze sasa kusambazwa kupitia gari lake. Lakini binafsi akaona sio vyema, haya yote nimeyaleta kwa pamoja na yote yatatambulishwa siku moja. Kwa hiyo nimpongeze kwenye hili, nimwambie binafsi Jeruti, tunawe na tutatamba na wewe. Kuwa huru, usiwe mnyonge. Yoyote ambaye atakuwataki, kabla wewe kumjibu, tutamjibu sisi. Sisi ndo silaha yako, sisi ndo tutamjibu yoyote yule, awe mshabiki, awe kiongozi, awe nyuma mwiko, awe bwaga bwaga, awe kiwamba mkumbe, tutamjibu sisi.
Vipi kuhusiana na yale maneno ya kusema basi hizi bado nasikika tena?
Haya maneno hakuna, tumefunga mjadala. Yule aliyosema lile la kufanyaje, la kuuzia samaki, sio la kubebea samaki, umemsikia maneno yake, anatembea na mafuta. Yule sasa alisema kama Eliza atakuja afanyweje? Au umesahau kauli yake? Umesahau kauli ya yule mtu anayotembea na mafuta?
Alisema?
Alisema kama Eliza atakuja Tanzania, yeye afanywe nini? Hiyo nadhiri yake kashaibadilisha. Zamu yake itafika na tutamfuata atimize ahadi yake.
Ah?
Ahadi yake tunayo na tunaijua.
Kwani alitimiza, alisema hadi gani?
Nisikilize, ahadi aliyoitoa mwenyewe anaijua, sisi tutamfuata atimize ahadi yake. Sio kwamba unajua tu tumesahau, sisi hatujasahau. Alitoa ahadi.
Hebu iseme hapa.
Alitoa ahadi na sisi ahadi yake tutaitimiza. Eliza ishakuja. Sijamsikia akipingua maneno yake.
Kwani alisema ahadi gani bwana?
Anajua alichokiongea. Sitaki mimi kukirudia. Ila yeye mwenyewe ambaye anatembea na mafuta sasa hivi anajua alichokiongea.
Kwa unamaanisha Ally Kamwe?
Sijasema huyo, utajua wewe ni nani. Ila anaotembea na mafuta. Kila mtu anajua nani anatembea na mafuta. Toka jana kaonekana anatembea na mafuta. Sawa? Kilainishi kinatembea nacho. Tunajua kuna ahadi aliitoa kama Eliza itafika hapa Tanzania kwenye viunga vya Msimbazi, yeye kuna jina alijichagua tumuite. Mapema. Ajisalimishe mapema kabla sisi hatujamfuata, kwa sababu sisi ndio wazee wa kutimiza ahadi. Mzee wa Nongwa, kusikia mzee wa Nongwa ndo mimi hapa. Kwa sababu tunamuona asilimia kubwa anakotembea anatembea na masteward. Lakini msemaji wetu anatembea mwenyewe kwa sababu anajiamini. Wewe una ubingwa mara tano unatembea na masteward wa nini? Mwenzako ubingwa wake hajachukua hata mara moja wa ligi ndani ya miaka 5, kachukua ubingwa wa CRDB tu. Hatembei na steward. Yuko huru. Anakula bata, ana enjoy. Sasa kwa nini wewe unatembea na masteward? Eh? Kwa nini unatembea na masteward? Maana hajiamini. Sawa? Sasa kama hajiamini, akae akijua kabisa kwamba sisi ahadi yake tutaitimiza sisi. Si hataki kusema sisi ahadi yake tutaitimiza sisi. Atake asitake, ahadi sisi tutatimiza. Mimi ndo mwamba. Mzee Kadeke kaweka ahadi ya mke, nimeenda kuchukua bibi. Shetani aliweka ahadi ya kunyolewa, nimemnyoa. Aliweka ahadi ya dada yake Pamela, nimeenda nimechukua. Bado alikamu.
Eh?
Ajisubiri.
Kwa mna
Kitamlamba. Akitaka nisimfikie mapema, atoke hadharani, aweke silaha chini, aombe radhi Simba Sports, amuombe radhi Jayrutty, aliombe radhi basi na Simba Eliza mapema, yani kabla mimi sijamfikia. Aweke silaha chini, amuombe radhi Jayrutty, aiombe radhi Simba Sports, aliombe radhi basi la Simba aina ya Eliza ambaye lipo sasa hivi kwenye viunga vya Msimbazi. Na nimepita bwawani pale pale, tumelikuta lile jafongo lao pale. Jafongo unalijua wewe?
ya?
Jafongo unalijua gari linaitwa Jafongo?
Sifahamu.
Ulifahamu wewe? Kuna gari moja linapua ndefu, ile sasa hivi linabeba magogo huko polini. Sawa, ndio gari lilipopaki tumelikuta barabarani limepaki Jafongo pale. Alafu lile tata lao limewekwa nyuma kule kwenye vifusi kwa nyuma. Haujaliona kule? Kumbe ndio maana kwa larusha bao anajua tuenda kulifuata tata lao. Sasa sasa tata la nini? Sisi tunaeliza tunataka tata la nini? Eti tata zile la nini? Kila unakotembea Moshi mji mzima. La nini sisi? Eh? Kama jiko la kuni sisi la nini hilo? Sisi hivi tunatumia gari ya gesi. Sawa? Eh?
Lakini Mnandi mnaonekana mmetibua mambo nyinyi.
Kiyoyozi. Umesikia? Mali watu iko ndani. Sio kama pale tumefika tunaenda kuchimba dawa kwenye msitu. Mali watu gari yetu iko ndani. Hatusimami kituo chochote. Ukitaka kuchimba dawa unachimba dawa humo humo. Hakuna kituo. Yaani muamue tu mtasimama kwa ajili ya kwenda kupata burudani fulani hivi. Lakini kila kitu kinapatikana ndani. Yaani mpaka vinywaji viko ndani. Chakula kinapikwa ndani kwenye ile basi. Sasa Ally Kamwe, narudia tena, mapema sana sasa tunaona unatembea na mafuta. Ile nadhiri yako uliyoiweka kuhusu gari ya Simba ikifika haina Eliza. Itoe mapema. Weka silaha chini mapema. Na kama hujatoa kauli yoyote, kaa ukijua mimi binafsi mfalme wa nyika, mzee wa kutimiza ahadi. Mimi sihitaji kampani.
Mimi nina mpambe wangu mmoja wewe, nikisimama naye ndio tutafika kwenye matukio yangu. Nitamchukua mwanangu, tutakusogelea kokote ulipo.
Nani huyo?
Tushamfanyia hivyo Hashimu Ibwe anajua. Hashimu Ibwe tumemvisha msuli pale bandarini. Baada ya kuleta nyodo tumewagonga Almasi, hao Waarabu wa mchongo, sijui na nini. Tumeenda Zanzibar kimetokea nini? Kwenye kombe lile la muungano hili ambaye nyuma mwiko tumemnyonyoa, tulimnyonyoa Azam chuma hii 1-0. Mdomo mdomo wote kwish na msuli kauvaa pale. Sasa jiandae Ally Kamwe.
Bana, mmetibua mambo nyinyi. Bosi wa Azam FC anataka kukacha, anataka kuhamisha timu yake kuelekea visiwani Zanzibar. Kulikoni Mnandi Junior?
Anahamisha lini?
Anasema bora wamerudi.
Au vifaranga wake anahamisha lini? Kwa sababu tunaona hata ndege wanahamisha vifaranga. Paka wanahamisha vifaranga wao. Paka watoto wake paka wanakuwa watakuwa kahamisha nyumba hata 1000. Kwa hiyo na yeye ikiwezekana aanze mapema, asichelewe. Anahamisha lini vifaranga wake? Anahamisha lini vifaranga wake kuwapeleka huko anapopataka? Si vifaranga si timu yake.
Vifaranga gani tena?
Anahamisha lini? Lini anahamisha?
Nyinyi ndio mmemtibua nyinyi.
Vifaranga wake anahamisha lini? Kuwapeleka anapopataka lini anahamisha?
Mmechukua ubingwa mbele ya Azam FC, tajiri kakasirika.
Sasa ngoja, wakati analalamika, analalamikia issue ya waamuzi kwa sababu yeye binafsi hakuzungumzia mechi ile. Anazungumzia msimu mzima, jinsi gani waamuzi wanavyowanyonyoa. Kwani Azam imeanza kunyonyolewa leo? Simba imeanza kunyonyolewa leo? Sasa kila siku wakati tunalalamikia waamuzi wao kwa wapi? Sawa, mpaka wanakubaliana kuungana, au waamuzi alikuwa hajui kama waamuzi ndio hao hao. Au wakati wanaungana alijua waamuzi wanatoka Dubai, au wanatoka Spain, eti au wanatoka Marekani. Asitaki kutakudanganya umma. Hamisha vifaranga wako mapema. Usichelewe. Mapema peleka unapopajua vifaranga wako. Si kila siku tunalalamikia waamuzi wanatungata kila siku. Waamuzi hawa sio, hawafai, mlikuwa mnawakumbatia. Leo nalalamika nini? Haya, kwenye mechi ile mwamuzi aliwangata wapi? Kadi nyekundu ya Fetoto ilikuwa zambi. Kaonewa. Eti tukio la Chitambala kichwa cha chanika kupewa kadi ya njano kaonewa. Anajiongopea kujiangusha, anataka penalti. Tukio gani mlinyonyolewa? Goli kadi alifunga mchezaji gani? Eti goli alifunga mchezaji gani? Mpaka alalamike kuhamisha vifaranga wake. Goli tulifunga sisi. Eti kwa nini asimuhamishe mchezaji aliyojifunga? Kwa nini anataka kulalamikia issue ya waamuzi? Asilete zuga. Tunajua kwamba waliungana, lakini uzazi wa mpango umekataa. Watu tumepata mtoto mmoja na tumerejea tunatamba naye. Yaani uzuri wa matukio yetu sisi msimu huu, tumemkanda yule aliyoungana kwenye fainali. Tumemkanda nyuma mwiko kwenye fainali. Yaani fainali ya Tanganyika na Zanzibar tumechukua sisi kombe, tumemkanda yule mwenye mwenge kopi, tumemkanda ambaye ni kuli wa Afrika. Sawa? Tumekanda kuli wa Afrika, tumekanda kuli wa Tanzania. Hizo timu mbili zote je za makuli. Sio, unanielewa? Timu zote tulizozikanda kwenye fainali zote za makuli.
Unasema kivipi yani?
Tumemkanda kuli wa Afrika, tumemkanda kuli wa Tanzania. Sio, unanielewa?
Una maana gani?
Kwani nyuma mwiko anabeba nini hapa kwenye logo yake? Hapa katikati ya logo kuna nini?
Kuna mwenge?
Achana na mwenge. Katikati ya ule mwenge, yani ule mzunguka mwenge ule, ile frame ni nini kilikuwa pembeni yake?
Si jina?
Yaani pale kwenye mwenge, mwenge siko katikati, kilichozunguka yani ile frame iliyozunguka kwenye ule mwenge, frame iliyowekwa pale ni frame gani?
Kuna ramani pale ya Afrika.
Ya nini? Sasa si ndio kuli huyo? Ngoja, bingwa wa Afrika ni nani? Mpaka sasa hivi tukizungumza bingwa wa Afrika nani? Yaani mwamba wale mashindano ya Afrika ni nani?
Si Mamelodi Sundowns.
Kwa sasa yeye Mamelodi yeye ni bingwa, amekachukua msimu huu kombe. Lakini mwamba wale mashindano ni nani?
Al Ahly.
Yaani yule ndo atakuwa ajiite sasa. Sawa? Yule ndo ajiite Al Ahly wa Afrika. Yule ndo atakuwa abebe jina la Afrika. Sio unabeba wewe unakaa kwenye mabwawa. Yule ni kuli wa Afrika. Utakuwa umenielewa? Maana anabeba nchi zote 54 anazibeba mgongoni mwake. Na huyu kuli wa Tanzania ni huyu Lambalamba ndio kuli wa Tanzania. Timu imeanzishwa na wabeba mizigo pale. Sawa, Mzizima pale. Mimi nimefanya kazi pale. Timu ile imeanzishwa na makuli. Kwa huyu kuli wa Tanzania, huyu kuli wa Afrika. Umetaka ndio hivyo, hujataka ndio hivyo. Lete data tofauti na za kwangu ili ukatae kama wewe sio kuli. Nyuma mwiko kasha kubeba ubingwa wa Afrika. Mnyasa Media, kabla sijavunja kamera yako naomba unijibu.
Unasema?
Nyuma mwiko kasha kubeba ubingwa wa Afrika.
Kwa nini unanichunganisha na mimi?
Nijibu swali, kasha kubeba ubingwa wa Afrika.
Young Africans hawajawahi kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sasa wanakosaje kuwa makuli? Na ramani ya Afrika wameitangaza, bara zima wanaitangaza wao. Kwa nini wasiwe makuli? Yaani bara zima la Afrika wao ndio makuli wa Afrika. Jina lao jipya hilo. Watu walikuwa wamelificha, sasa ndio tumelitoa maktaba. Sasa hivi ukiwaita kokote utakapoona waite makuli wa Afrika. Sio gongo wazi wala nini na mengine yote, funika.
Jina rasmi, jina jipya, Kuli wa Afrika.
Ah?
Ya, kuna kuli wa Afrika na kuli wa Tanzania, na ndio maana tumesherehekea sana. Ndio maana mapokezi ya makombe yetu mawili makubwa, kwa sababu hao wameungana uzazi wa mpango wakiwa wamejiweka wenyewe, wameukataa. Sasa gharama zote za nini za kuungana? Alafu unaenda unajiweka. Huyu mwingine saizi anatembea na mafuta. Sasa mafuta hayo unanitembelea nani? Eh? Sasa na hao wazee ambao wanaibuka wanasema sisi wanatupa sisi siku 3, sijui nini. Wazee wote wagongo wazi. Mnasema mnataka mkutane. Kabla ya mkukutana, tuambieni mnakutana wapi? Tuje kuchimba dawa kwenye vinywa vyenu. Mwachame sisi tuchimbe dawa. Sisi hatutishiwi. Sisi hatuogopi chochote. Ndio maana tumeambiwa kauli yetu ubaya ubwela season 2. Sasa tunaogopa nini? Yaani ushawahi kuona ngariba anaogopa mkojo?
Kwa hiyo utani wenu wa jadi sasa mnapeleka kwenye vita Mnandi.
Ushawahi kuona ngariba anachagua kichaka cha kutairi mwali? Ubaya ubaya tu, kama wamerusha mawe, sawa? Ubaya ubaya, sisi tunachimba dawa. Wewe rusha mawe, sisi tunachimba dawa. Sasa tushachimba dawa pale kwenye fukwe, tushachimba dawa kwenye jalala, bado kuchimba dawa kwenye vinywa vyenu. Yeyote anayolalamika fungue kinywa chake, mwana Simba kokote ulipo chimba dawa kwenye kinywa cha nyuma mwiko. Ndio palipobaki kumaliza shughuli.
Bwana Mnandi Junior, amini kutakia kila la heri na tuone nini ambacho kitatokea kwenye haya masaibu yenu ya utani wa jadi.
Kama nilivyokuambia, yeyote anayolalamika sasa hivi, ukisikia tunalalamika, oh, wameenda pale kuchafua nini, fungua kinywa chako tumalizie.
Na wanaotembea na mafuta.
Anatembea na mafuta pia ajiandae kujibu ahadi yake aliyoweka kwa mzabuni wetu bwana Jeruti kuhusu basi. Kuna kauli aliongea, ujiandae kujibu na mafuta yako uko unatembea nayo. Tujue ya mafuta mwisho wake wapi.